TV.
Sehemu zilizonona ndio sadaka yenyewe sasa. Lakini huyu mwingine yeye alipeleka tu mazao. Na kwa mujibu wa maandiko yanasemaje? Malizia.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Maana yake Mungu alimkubali Habili pamoja na sadaka yake,
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
lakini alimkataa Kaini pamoja na sadaka yake. Iko hivi, asante rafiki yangu. Iko hivi. Kimsingi ni kwamba sadaka yako inapokataliwa, automatically na wewe hiyo ibada yako imekataliwa. Unanielewa? Kwa sababu gani? Kwa sababu sadaka inakuwakilisha wewe. Sadaka yangu ndio inawakilisha mimi. Kwa hiyo inapokataliwa, automatically na mimi nimekataliwa. Ni sadaka moja tu ambayo alikataliwa kwenye sadaka, sadaka ikachukuliwa, alafu yeye akafa. Unajua ni nani? Anania na Safira. Maandiko hayasemi kwamba Petro alisema sadaka akuichukua. Aliichukua akaihesabu akamwambia, hivi umeiuza? Wakasema ndio, akafa ila sadaka yake haijarudi. Mungu atusaidie sana. Ile sadaka hairudi. Ilichukuliwa ikafanya kazi ya kanisa, lakini yeye alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunajifunza hawa ndio watu wa kwanza kutoa sadaka kwenye Biblia. Kaini na Habili ndio binadamu wa kwanza kutoa sadaka. Na tunafundishwa kwenye sadaka ya kwanza mtu mmoja anakubaliwa na mtu mmoja anakataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakuta wahubiri wainjilisti hapo wanasema huyu Kaini huyu alitoa pilipili hoho, pilipili kali, pilipili kichaa. Kwa hiyo mbingu zikachafuka na harufu ya pilipili zilipochoma kwenye madhabahu, watu wakaanza kupiga chafya mbinguni. Kwa malaika akasema, nani huyo? Sema ni Kaini amechafua hali ya hewa. Lakini hiyo ni mbwembwe za wahubiri. Ila jambo la msingi ni kwamba sadaka yake ilikataliwa, lakini na yeye pia mwenyewe alikataliwa. Bwana asifiwe sana. Sasa anakuja mdogo wake anatoa sadaka ambayo inapata kibali mbele za Mungu. Lakini kwa nini anapata kibali? Maandiko yanasema alitoa wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake pamoja na sehemu zilizonona. Naomba nikupe sifa kuu mbili za sadaka. Kwa nini sadaka ya Kaini ilikataliwa na kwa nini sadaka ya Habili ilikubaliwa? Sadaka yoyote ina sifa kuu mbili. Kwa Kinyamwezi, kuna Nyamwezi hapo? Tunasema sadaka lazima iwe na sifa ya quantity na quality. Tumeelewana? Quantity na quality, uwingi na ubora. Sadaka yoyote lazima iwe na sifa hizo, iwe na uwingi na nini? Na ubora. Ndicho ambacho alifanya Habili. Sio kwamba alitoa sadaka, lakini alitoa sadaka ambayo ina ubora. Lakini pia sadaka yake ilikuwa ina uwingi. Angalia, unaposoma hapa anasema yeye Kaini alipeleka mazao sadaka kwa Bwana, ikaishia. Lakini kwa Habili anasema alipeleka wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wingi, sehemu zilizonona, ubora.
Nilikuwa nachunga kule Nzega kijijini, nilikuwa nafanya kama missionary. Kwa nilienda kijijini, nikafungua kanisa kubwa, nikaanza kufikia vijiji kwa makanisa, kununua viwanja, kujenga makanisa na kusomesha wachungaji. Sasa nilikuwa na wajali mpaka wachungaji ambao sio wa TAG. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wema hauchagui. Yaani wewe kama ni mtu wa Mungu utaangalia huyu ni TAG, huyu sio TAG. Japo maandiko yanasema watendeeni wema, watendeeni watu wema, hasa jamaa ya waaminio. Sasa nilikuwa nafanya vitu hata kwa watu ambao sio wenzangu wa TAG. Siku moja nikapigiwa simu na rafiki yangu mmoja Dar es Salaam. Anambia, mchungaji, unajua kuendesha gari? Nikamwambia sijui, lakini nikilipata nitajua. Anambia nina gari nataka nikubariki. Bwana asifiwe sana. Mimi gari yangu ya kwanza nilibarikiwa na mtu mmoja. Akaniambia, tafuta tu hela ya mafuta, nitamlipa dereva, ataitoa gari Dar hadi Tabora, nitakuletea. Kwa nikatoa hela ya mafuta kama shilingi 600,000 hivi, nikatuma gari ikaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliniambia kabisa, nimekupa zawadi hii kwa sababu ya vile ulivyokuwa unafanya kwa watu wengine. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unapotoa vitu vilivyo bora, nataka nikwambie, sadaka iliyo bora huwa inazungumza, huwa inanena, huwa inasema. Anaambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika. Sio kila sadaka inafika, kuna sadaka ambazo hazifiki mahali popote. Na leo tuna shida kama kanisa, tuna shida kwenye eneo la utoaji wetu, tuna shida. Na kwa sababu sasa hivi dunia imeshaingiliwa na wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, walimu wa uongo, mitume wa uongo, wameshaingia watu wapigaji. Kwa hiyo hata ukifundisha iliyo kweli unawekewa mashaka na watu. Mungu atusaidie sana. Lakini hatuwezi kuacha kusema iliyo kweli kwa sababu kuna watu wanasema uongo, hata umeharibu kweli. Ukweli utabaki kuwa ukweli, hata kama hautaupokea, lakini utabaki kuwa ukweli. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa ninaomba tuangalie, ninawezaje kutoa sadaka kwa ubora? Wewe kama Mkristo unawezaje kutoa sadaka kwa ubora? Yaani Mungu anakutaka utoe vipi sadaka? Mimi kwenye maisha yangu namshukuru Mungu, kuna vitu nimejiwekea mipaka. Nimejiwekea mipaka kwamba sitampa Mungu wangu. Kuna fedha kwenye mfuko wangu haitoki. Kwa mfano, shilingi 1,000 nilisema Mungu wangu sitakuletea 1,000. Na hata kama ziko shilingi 6, 7, ninaona aibu kuzipeleka, lazima nikazichange kwanza, nipate noti yenye thamani. Ni kuamua kumheshimu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimefanya hivyo sasa hivi mwaka sio wa 10 na ngapi, ninafanya hivyo toka nilipogundua kwamba Mungu ni wa kuheshimiwa. Nimekuja hapa kwenu, kuna mtu mmoja amebarikiwa na mimi, sitamsema nani. Asa mchungaji, mimi unibariki sana, ninaomba uniambie gari yako full tank ni shilingi ngapi? Nikamwambia full tank ni 170,000. Akasema naomba nikajaze gari. Huyo ni mwanadamu ananifanyia mimi mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Je, Mungu hivi ukibarikiwa na Mungu unaendaje mbele zake? Rafiki aliyekubariki ukienda tu kumpa ile asante, unafanya kitu cha maana. Leo na mshirika wangu hapa, nilikuwa najiandaa kuja hapa, amenitumia message WhatsApp. Ametuma Ninaomba nitume sadaka yangu unibariki ili nianze kufanya biashara. Bwana asifiwe sana. Yaani nilikuwa nakuja huku hapa kanisani sasa hivi alitoa message. Nikampigia simu, nikambariki na akatuma sadaka nzuri. Sasa kama mimi tu kuhani wake anafanya hivi, vipi Mungu anayekubariki kila itwapo leo? Anakubariki uzima, anakubariki watoto, anakubariki afya, anakubariki kazi. Ukienda kwako unaendaje? Unakuta mtu bila aibu kabisa anashika shilingi 1000, ni Jumapili, anakuja mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, hayo ni mambo ya ajabu. Sasa tutaangalia leo ni namna gani unapaswa kutoa dhabihu. Malaki. La asubuhi.
Malula TV, we believe in change. Asante.